Fanya kazi nayo hainiombi bajeti, yenyewe inapanga bajeti kwamba usafiri wa kupeleka labda volunteers ni kiasi kadhaa, mratibu wako wa huo mradi atalipwa hela kadhaa na msaidizi wake atalipwa hela kadhaa. Kwa hiyo wanakuletea cost ambayo iko constant, na asasi wanakuletea hela ya kununua tu stationaries kwa ajili ya kuprint labda karatasi ambazo zitahitajika kufanya kazi kule watakapokwenda. Sasa swali langu nauliza, hao wanaoniletea budget, mimi sina budget ya asilimia 25 ya gharama za ofisi, TRA inawalipa wapi? Hilo ndio swali langu, kwa sababu wananiletea budget ambayo iko kamili kwamba hii tutafanya hivi, hii tutalipa hivi, na baada ya hapo kazi inafanyika na warudishia ripoti yao, tumemalizana nao.
Tamani kuwa NGO ila bado hazijasajiliwa. Sasa tuzitoe hizo kwa sababu haziko rasmi. Tuje kwenye hizi NGO ambazo ziko rasmi. Sisi ambao tuko rasmi tayari tuna usajili, na wengi wetu huu usajili huwa unatulazimisha kuja kwanza TRA, si ndio jamani? Kwa hiyo tunakuwa forced kwamba ni lazima pia tupite TRA. Kwa hiyo ndio maana cha kwanza huwa tunakuja kuchukua TIN pia. Lakini baada ya kuchukua zile TIN tunaenda nazo tu ofisini. Na ukiangalia wengi inawezekana tuna madeni mengi sana kwa sababu hiyo. Yaani tukishachukua TIN tukakamilisha usajili, tunaanza kupambana mtaani. Sasa sisi NGO hawa ambao tuko registered and official, tuna taasisi ambazo hazina miradi kabisa, hazina mradi hata shilingi 100. Kuna taasisi inafanya hata miaka mitatu minne na haina hata shilingi 100. Sasa hawa ambao hawana hata shilingi 100 na wenyewe wako kwenye makundi mawili. Kuna ambaye hana hata shilingi 100 na hafanyi activity yoyote, yupo. Lakini kuna taasisi ambazo hazina hata shilingi 100 lakini zinajikongoja, at least zina zile activity ndogo ndogo, kama ndo kujitolea kwenda mashuleni kutoa elimu, kujitolea kufanya usafi, kutoa elimu ya mazingira kwenye jamii zetu na vitu mbalimbali, lakini hawana hata shilingi 100. Lakini hawa ambao hawana mradi labda pesa hizo za kutoka nje, wanajitahidi kuchangisha michango midogo midogo kutoka kwa marafiki.
Mimi sina swali isipokuwa nataka mwongozo. Unajua watu wengi labda tunasikia ruling ya kamishna, ruling ya kamishna. Hiyo kwanza inakuwa kama jambo fulani kama linaogopesha hata kwenda kumuona huyo kamishna. Ni kweli. Kwa hiyo labda mngetupa ABCD namna gani kwenda kumuona huyo kamishna, na kamishna anataka information gani kutoka kwenu. Tukishapata hayo itakuwa ni rahisi sana watu kwenda kwa kamishna kwenda kumuona baada ya kusubiri tena. Asante.
Kwa jina naitwa Mr. Hamisi Athumani Sanze, ni afisa elimu na mawasiliano mkoa wa kodi Kahama. Leo tumekuwa na session juu ya asasi za kiraia pamoja na wahasibu washauri wa masuala ya kikodi. Wito wangu kwa washauri na wahasibu wa masuala ya kikodi kwa TRA, wajitahidi wamiliki mihuri au ofisi zao wazilete hapa Kahama wakiwa na mihuri kwa ajili ya kuwahudumia walipa kodi. Kumekuwa na changamoto juu ya wahasibu wa Kahama kutumia mihuri ya kampuni zao zikiwa nje ya Kahama, ambapo hii imekuwa ikileta gharama kwa wateja endapo watahitaji huduma ya kugongewa muhuri kutokana na huduma wanazozitoa. Tutaandaa session maalum, tutaandaa training maalum kwa ajili ya kuwapa uelewa na kuwaelekeza namna gani bora wanapaswa kuwasilisha taarifa zao Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia waweze kulipia kodi stahiki kwa wakati, kuepuka hizi riba na adhabu. Lakini pia hizi penalty kutokana na kutokuwa na uelewa wa namna gani ya kuzifile, tutawasaidia kuzifile kwenye mfumo, lakini pia tutawasaidia namna gani ya kuomba zifutwe Kwa sababu hawakuwa na uelewa.
Julikana kwa jina la Mwanderuka Foundation hapa Kahama. Awali ya yote ninawashukuru TRA mkoa wa kodi Kahama kwa kutuendeshea mafunzo haya siku ya leo. Kimsingi yalikuwa ni ya muhimu sana na ya thamani kwetu. Lakini jambo moja kubwa ambalo tumeweza kulibaini wakati tukiendelea na mafundisho haya ni gharama kubwa za masuala ya mahesabu katika shughuli zetu. Tunaposema masuala ya mahesabu ni hivi: TRA inao wahasibu inaowatambua ambao wanaweza wakafanya mahesabu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za taasisi, ziwe za kibiashara ama sio za kibiashara. Lakini kwa wilaya yetu ya Kahama tumekuwa na changamoto kubwa ya gharama hizi za ada kwenye wale wahasibu kuwa za juu kidogo. Kwa hiyo kwa uelewa wa kawaida tunakuja kuona ya kwamba kwa Kahama tuna watu wengi ambao wanatoa huduma hizi za hesabu, lakini wengi wamekuwa hawana mihuri wao kama wao, yaani wamekuwa wakiwategemea wengine ambao wako mbali. Mtu ana ofisi hapa Kahama lakini anamtegemea mtu aliyeko Dar es Salaam au aliyeko Mwanza. Kwa namna moja ama nyingine hicho kimekuwa kikiongeza gharama kwa kiasi kikubwa.